Mwangaza, Jitegemee na Mlimba, ndugu wanakamati wa kamati ya Kilamsa Cup 2022. Leo ni fainali. Leo ni fainali ya mashindano ambayo tuliyaweka kama utangulizi wa mashindano makubwa ambayo yanategemea kuanza kesho. Kwa nadhani hatutakuwa na hotuba yoyote. Kesho tutasema nini ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo katika hatua leo tunafurahi kuona watoto mmetufurahisha sana, na mimi ndo mdhamini wa mashindano haya. Mimi Krispin Kilamsa, mmiliki wa shule ya sekondari Kilamsa, Kilamsa English Medium, Kilamsa Video Coach kwa maana ya mabasi. Kwa hiyo niliwaletea burudani, niliamua kushare na nyinyi fedha ambayo tulikuwa ni budget kwa ajili ya ngao hisani. Kwa hiyo tuliamua kuwapatia ninyi. Tulikubaliana na kamati na tukashauriana kwamba ile fedha itakuwa na mgawanyo. Tulikuwa na 450,000. Tulikuwa na shilingi 500,000. Kwa hiyo katika ile shilingi 500,000 mgawanyo wake unakuwa mshindi wa kwanza anapata shilingi 300,000, mshindi wa pili anapata shilingi 100,000, mshindi wa tatu anapata shilingi 50,000. Kwa hiyo inakuwa 450,000. Shilingi 50,000 inatumika kwa ajili ya kulipa marefari ambao wamechezesha mechi hii. Kwa hiyo fedha zenu zipo, mwenyekiti anazo hapa, atamkabidhi mgeni rasmi na mtapata pesa zenu. Kwa hiyo kwa sababu ya muda na watoto mnaenda mbali, tunafikiri tusio na mambo mengi sana ya kusema. Tunachoweza kusema ni kwamba mnapoenda huko nyumbani, nendeni mkaambie wazazi wenu, kaka zenu, dada zenu kwamba kesho ndo ligi ile ya Kilamsa Cup inaanza, na kabla ya ligi kuanza tutakuwa na burudani ambayo itaanza mapema mchana saa 7 au saa 8 kabla ya mechi ya kwanza kuanza hiyo saa 10 jioni. Sasa mimi nimefurahishwa sana na namna ambavyo mmecheza. Nilikuwa na zawadi zaidi ningewaongezea, lakini mazingira yamekuwa magumu. Katika hatua leo ninaomba tuongeze zawadi kwa yule aliyekuwa mshindi wa, yani maana wote ni washindi. As long as tulianza na nusu finali, ina maana wote ni washindi. Kwa hiyo yule mshindi wa 4 tunampatia mpira. Kwa hiyo kila mmoja anatoka na zawadi.
Mwangaza Primary School.
Kwa hiyo mgeni rasmi, naomba nikabidhi mic ili angalau useme mawili.